Gikuyu godha tena manze. Mnaona mtu anaitwa sijui mnamuitanga Raila nani? Huyu mzee tunafaa tunamuita mzee wa kurogwo. Mzee wa kurogwo alisharogwa karogeka. Si baba ati baba we ni yawe. Sasa ndio watu wanafikiria wamwende waseme baba we ni yarawe. Wachaneni tuwaambie baba alirogwo. Na ndio watu sasa wameanza kumjua. Achekelewe vizuri. Gachagua anamchekelea venye inafaa. Gachagua anamchekelea venye inafaa. Akina Duale, akina Andwal Duale, sijui nani. Chekeleni huyu mtu kabisa. Hii ni ng'ombe. Kindiki wachana ati kusiji. Kindiki unakuja kutuambia ati washikane. Washikane watusaidie nini? Hao ni watu wenye wamechoka na maisha. Hii ni ng'ombe ya kwanza na ya mwisho. Haiwezi kuwa inasukumwa inakuja inaanguka venye inataka. Sasa hata tunafurahia zaidi kama Gen Z. Kama Gen Z tulikuwa tunaomba anguke na ameanguka the high point venye tulikuwa tunataka. Sasa ndio tunasema azege kuzega. Hatuna kuo venye sasa watu wanacheka. Mliona Nyeri. Nyeri ilikuwa furaha juu ameanguka, aende akiendanga. Anakuja akienda Bondo. Tumechoka na watu wamerogwa. Watu walisharogwa. Na Ruto nimesema the same way. Hata wetu wataka tumtafutie mrogi. Mrogi. Mrogi hatari. Mrogi ampeleke Sugoi. Venye huyu amerogwa, venye baba alirogwa. Juu baba alirogwa akasemekana hata haipata hii kiti. Hivyo ndio tunataka hata yarogwe. Aende Sugoi kuenda Sugoi. Unaona venye baba alirogwa akaambiwa hautawahi pata hizi viti. Hivyo ndio tunataka. Na hiyo laana. Hizo laana alirogwa tu hivyo. Hivyo ndio tunataka. Tunataka hiyo design. Tunataka hiyo design. Tunaenda na mtaratara. Mliona Wamunyoro, hata Wamunyoro. Wamunyoro sasa the high point anafurahia. Wamunyoro anajua sasa hii game ni kuiondokea. Anajua hii ng'ombe sasa hakuna kitu yenye itamsumbua nayo. Lakini hii ng'ombe kwanza by the way kuja ituondolee ma DVD. Akina ma DVD waende wakiendanga nao. Juu hakuna kitu yenye wanatusaidia. Waende wakiendanga waanguke. Na tumesema Ruto hata tunataka tumtafutie mrogi. Venye baba amerogwa. Tuwatafutie tu warogi roho safi. Waende wakiendanga. Ama alaaniwe tu venye baba amelaaniwa. Ati the six, the six, the six. Mnaishingi mkisemanga the six, the six. Baba amelaaniwa design safi. Na game itakuwa hivyo, kulaaniwa, kulaaniwa. Hiyo ndio tunataka wanasiasa kama hao. Wanasiasa wamelaaniwa, kulaaniwa. Na ninawaambia tutawagodha kuwagodha sasa. Watu waende wakiendanga, the dirty game is going to end. The dirty game inaenda ikiisha. Maombi ya Mungu hailalangi. Tumeomba tukaomba yetu yote. Lakini laana ya baba yake imefanya kazi na maombi ya Mungu. Maombi ya Saja haijawahi lala. Tumeishi kuomba Raila aanguke aende kwao, aende kwao Bondo. Tuliomba na tukaomba na tutaendelea kuomba. Na huyo mrogi aliwaroga endelee kuwaroga. Tutaendelea kuomba mpaka endelee kurogwa. Baba, wewe ni mbinguni, wewe ndio unaitangwa baba peke yako. Juu hakuna mtu mwingine anaweza kuja ajiite baba kati kama Raila.
Kama Raila.
Mtu hawezi jifananisha na wewe. Ndio tunasema anguke zaidi. Wenye uliendelea kuwa, waendelee kurogwa hivyo. Wewe ndio unasikianga maombi yetu iliyo mbinguni na hujawahi kosa kuisikia.
Na mlitumia ma president ma message wasimpigie kura.
Na tulipiga tukatuma ma message. Mpaka tukatuma message hiyo EU. Tulituma ma message na tukasema wasipige kura. Na wao walisikia, ma president huko walisikia. Ndio baba akupatiwe hizo kura. Na tutaendelea kupiga maombi. Tutaendelea kupiga maombi zaidi. Na tutaendelea kuipiga zaidi. Ng'ombe fulani inaitwa Kasongo isiwaipata kura. Kasongo asiwaipata kura. Na hivyo ndio tunataka. Maisha yetu imekuwa ngumu na maisha itaendelea kuwa ngumu hao wakiwa. Raila, Ruto, Kalonzo, nani, tumechoka nao.
Na Mungu akiendelea kuwa mbinguni, Allah wakiendelea kuwa mbinguni, hatutakosa kusikika maombi yetu. Muislamu apige Allah, mimi nipige nikiwa Mkristo niombe Mungu aliye mbinguni.
Alisaliti Gen Z.
Huyo mtu alitusaliti Gen Z. Akafikiria kilio ya Gen Z isikikangi. Aliona kilio ya Gen Z itawasikika, lakini ilisikika. Mungu aliye mbinguni, damu yenye iliyomwagika hata Ruto ataisikia. Damu yenye anaendelea kuimwaga Ruto ataijua. Ruto atajua damu yenye amemwaga, amemwaga damu ya Gen Z, hakuimwaga bure. Juu Mungu anatusikianga. Mungu hajai kosa kutusikia.
Jihadhari, si umeona kitu kimefanyikia Raila?
Sasa umeona kenye imefanyikia Raila. Jihadhari sasa wewe mwenyewe. Wewe Ruto jihadhari. Umeona Raila kenye imemfanyikia. Mungu akosangi kunini. Mungu hajai kosa kusikia point. Mungu hajai kosa kusikia point ya vijana wakovu. Hajawahi. Mungu anatusikianga. Mungu hajai kosa kutusikia. Tulikuambia tunajifunga usiku na mchana. Tunaendelea kujifunga usiku na mchana. Na kitu ya kwanza tutaendelea kujifunga. Imebakia tuende milimani sasa. Tuende milimani juu yako wewe Ruto. Tulienda juu ya Raila. Raila ameanguka. Na tuchezi na neno la Mungu. Hatujaicheza na neno la Mungu na hatutacheza nalo. Mungu hatuchezangi na yeye. Mungu anasikianga mtu yoyote. Mungu anatuambianga nibishieni na nitawafungulia. Na imekuwa ametufungulia. Kitu ya kwanza yenye ametufanyia ni Raila amemwangalisha Bondo. Amepeleka Raila Bondo. Hiyo ndio kitu ya kwanza amefanya. Amepeleka Raila Bondo. Sasa imebakia the Sugoi guy. The Sugoi guy kuenda Bondo. Na nakuambia maombi yetu haitakosa kusikika. Na ninaendelea kuongea na hao majenzi. Naendelea kuongea nikisema tupatane Uhuru Park. Huko ndio maombi inafaa iombewe. Maombi inafaa iombewe Uhuru Park. Kasongo aende. Venye tumeomba Raila ameenda. Venye Raila ameenda. Raila ameenda Bondo. Wenye wanaomba Allah waendelee kuomba Allah. Wenye wanaomba Kristo waendelee kumuomba. Wewe enda mosque, endelea kuomba, enda kanisa, endelea kuomba mpaka Kasongo aende. Mpaka Kasongo aende. Venye Raila ameenda. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Tunataka hao watu waende. Hakuna mtu yote tunataka akae pale. Na kitu yenye itatuonesha the direct forward ni Mungu aliye mbinguni. Na atatuonesha njia. Hatutalala njaa. Hatutalala njaa, atatuonesha njia. Wachaneni na watu wenye wanakuja kujiita Mungu, anajiita baba, wanajiita nani? Ati baba, baba ya nani? Baba ni mmoja na tunajua baba ni yule aliye mbinguni. Na ndio anatuambianga kujeni mniombe na mnibishie, nitawafungulia. Na anafungua. Mashetani zao watu ni lazima ziishe. Hiyo mambo ya kunyonya watu damu tumechoka. Wanatunyonya damu wanapeleka kwa Illuminati. Wanapeleka Illuminati. Wanaenda kupeleka damu zetu kwa mashetani. Tumechoka nazo. Tumechoka, hiyo tajiri zao ni za uongo. Tumechoka na hizo matajiri zao. Leo mtakuja mwambie mfanye maandamano, watu kadhaa wakufe, waende wapelekwe kwa Illuminati. Huyo mtu anataka nguvu ajiongezee. Huyo mtu ni nguvu anatafuta ya kujiongezea. Tumechoka. Tumechoka na Mungu wetu atatusikia maombi yetu. Tumechoka kunyonywa damu zetu. Naitoka Gikuyu Godha tena.